Nasema mwambie jirani yako, Mungu akupe ufunuo utambue hatima yako ni nini. Namshukuru Mungu kwa sababu sikuja duniani bure. Japo nimechelewa au kuna mambo yamechelewa, lakini kwa miaka iliyosalia naenda kuachieve chochote ambacho Mungu aliniletea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho Mungu alinikusudia katika dunia nikifanye, nitakifanya kwa ujasiri, kwa furaha, kumtumikia Mungu kwa furaha. Na ndiyo sababu kuna mambo ambayo natarajia kwangu yatakuweko, na moja ni afya bora ya uzeeni. Hiyo ndiyo nita challenge wasomi nayo, niwe na afya bora kabisa, 100 kwa 100. Sitakuwa na sukari, sitakuwa na pressure, sitakuwa na ulcers. Hello? Mimi kuna vitu vikataa, na nikiwa sitaki sitaki. Mmoja wapo nilisema sitaki, sitaki kuzika watoto wangu. Sitaki. Ni kinyume cha kibibilia, ni kuonewa na shetani. Ibrahim hakuzika, Isaac hakuzika watoto wake. Yakobo alizaa watoto wangapi? Halo, 12. Hakuzika, alizikwa yeye. Mimi nami ni mzao wa huo ukoo wa Ibrahim. Halo, nywele nyeupe si dalili ya kudhofika. Kuwa na nywele nyeupe si dalili ya kudhofika. Kuwa na kipara kwa maana nywele zimetoka si dalili ya kudhofika. Growing old strong ni kibibilia. Growing old weak ni kishetani. Si unipungie mkono wako. You can grow old but strong. Physically, spiritually, mentality strong. Na uko mzee miaka 70, miaka 80, na akili yako iko sawa, ubongo wako uko sawa, na fikra yako iko sawa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa, kwa sababu Mungu wetu hazeeki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo namshukuru Mungu kwa kuijua hatima yangu, na nilipokuwa ninaifuatia kabisa kile kilichonileta duniani ni nini. Sikuja nile miraa, sikuja ili nile muguka, sikuja ili niwe mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lile kusudi la Mungu maishani mwangu. Nilipolitambua, nililitambua kuchelewa, lakini nikatambua hili ndilo kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kwangu haliwezi kuwa interfered na ukoo wa kiduruma, laana za kiduruma za kina babu na kina nyanya, na laana zao hizo ni zao. Hakuna haki ya kisheria laana za kina babu ziniandame. Nimezaliwa kwa ukoo wa Waduruma, lakini mimi si Mduruma, nalitoka kwa Mungu, naliombwa. Mama aliniomba, alimuomba Mungu mtoto wa kiume. Akasema, Bwana ukinipa mtoto wa kiume nitamuita Fredrick, kwa sababu ameombewa na mhubiri aitwaye Fredrick na akapona papo hapo.
Na Chigodi alikuwa mgonjwa mahututi, akaombewa akapona papo hapo. Kwa hivyo mama akatamani katika uzao wake apate mtu ambaye anaweza mwambia kipofu ona, na akaona. Na Mungu akapeana kama mama alivyoomba. Na shetani akakasirika, maana alijua huyu ataishi katika generation isiyo na adabu. Nipungie mkono wako. Sikujiomba, niliombwa. Unajua kuna yule mzazi anafanya harusi na napofunga ndoa, wakienda katika furaha zao na katika maisha, anapata mimba hata hajaomba, mtoto anazaliwa, mwingine anazaliwa tayari wanaulizwa ushauri, maana anachekwa, mbona watoto wamezaliwa haraka haraka? Haya, anatafuta madawa, anazuia kidogo, anazaa watoto tayari. Na kuna yule ambaye ameoa na akakosa kuzaa, akapiga magoti akaomba, Bwana nipe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine hawa watoto walioombwa kwa Mungu, kuna changamoto ambayo shetani huwa anajua hawa, maana Mungu hapeani kitu kibaya. Mungu hupeana vitu vizuri, vitu bora Mungu hupeana. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani huleta vita kwa hawa watu. Wakati mimba yangu imetungwa miezi 4, baba alinikataa. Sasa nilipoiangalia historia yangu na nikajua kumbe nimewindwa na shetani, na kama nikutajiwa kufa, huyu mama ni shahidi, akiambiwa omba, maana leo Charo atauawa, na nikapona kufa hapo. Ndio sababu nasema sikuzaliwa nisimalize kazi, lazima nimalize kazi. Haleluya! Kazi lazima nimalize, kuzimu ikusanyike, wachawi wote na wapatane, lakini wakipatana bado kuna Mungu awezaye kunilinda, aliyenitoa pale nilipotoka. Hakuna mchawi duniani, si Kenya, duniani awezaye faulu kuniangamiza. Hello, for your information, ukiambiwa uchawi uko wapi utasema ni Kitui. Ukiulizwa uchawi uko wapi, wengine utasema ni Tanzania. Lakini mimi katika utafiti mchache na bado ninasoma, naweza sema Taveta pana uchawi zaidi ya Kitui. Yule mama aliyezaa wa Taveta alikuwa mwanamke ambaye hukamua ndovu maziwa akapika chai. Sasa niambie, kwenu ukoo wenu kuna mchawi nani angeambiwa ndovu amezaa pale awezaye kukamua maziwa ya ndovu? Hapo utanishawishi kwamba pande ya kwenu kuna uchawi kuliko hapa. Na walivyonijaribu na wameshindwa, sasa mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanishindia, na muujiza ambao amenitendea ni kwamba ninaona vizuri. Kama miaka ya nyuma nimehubiri na miwani kwa 25 years. Hello? Na sitaki nikukwaze kwa maana unavaa miwani. Lakini nimesoma maandiko katika ile shida. Hizi shida zimenifanya nikasoma maandiko sana. Nimelala miezi 3 nikiwa nabebwa na vijana wawili, nikiwa siwezi kuinuka, nikiwa kitandani, nikitaka kujisaidia ninibebwe, nikitaka kutoka nje ninibebwe, nipigwe nijua nirudi. Lakini nilikuwa nasoma maandiko. Maana nilipotoka kwenye hiyo kifo, kitu alichonifanyia Mungu ni kuona sawa sawa bila miwani. Miwani ilipotea hapo, na sitaenda kununua miwani tena. Hakuna mtu aliyeponywa na Yesu akarudiwa na ugonjwa. That's my belief. Oh, ukizeeka, hata Musa alizeeka, nalo andiko, miaka 120, jicho lake halikupofuka, nguvu zake za mwili hazikupungua. Musa. Yuko mzee mwingine akimshuhudia mzee mwenzake, akimwambia Bwana alipoongea nalikuwa na miaka 40 na sasa Bwana amenilinda miaka 45, bado nina nguvu za kukimbia, za kupigana na adui. The same same God ndiye ninayemtumikia. Sitakuwa na pressure the rest of my days. Sitakuwa na sukari the rest of my days. Maana Mungu akikuponya, amekuponya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini 100 kwa 100 kwa sababu aliniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nalipona si kwa sababu ni mwema, liko kusudi la Mungu ambalo alinikusudia katika kizazi hiki kisichoamini, katika kizazi hiki ambacho wengi wetu hatujaona kipofu akiona, hatujaona kiziwi akisikia, hatujaona tasa akipata watoto. Kizazi hiki kilicho na watu ambao sarakasi kanisani zimekuwa nyingi na uigizaji, uimbaji wa uigizaji. Halo, Bwana akanihifadhi ili nikiambie kizazi hiki kwanza, Yesu yuko karibu kuja. Fanya kile unachofanya kwa bidii yako, lakini Yesu yuko karibu kuja. Nilitoka kwenda kumwangalia mke wangu Tanzania, alikuwa amelazwa hospitali nzuri. Kwa chumba yake walikuwa ni watu wanne, wote kwa ICU, wote same problem. Sijui kwa nini madaktari hukosea hiyo. Ile mishipa ya kutoa mikojo kwa figo kupeleka kwa kibofu imekatwa na haikushonwa, haikuunganishwa. Kwa hivyo mikojo inamwagika huko ndani. Huyo alifanyiwa hivyo siku tatu ndio ikajulikana. Daktari aliyefanya hivyo akipigiwa simu akasema yuko busy, mpeni chakula msimpe maji. Na hali ikawa ni rifaa. Mahali ambapo atakufanyiwa rifaa ni wapi? Ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Voi is the same doctor ambaye atangojewa. Haya, wakaulizana Mombasa, tutaenda tutafute madaktari hatuwajui. Kwa hivyo akapelekwa Tanzania, wakampokea na wakamlaza na wakadimandi pesa ambayo ilikuwa sina, lakini kwa sababu nina Mungu, Mungu akanipatia ninachohitaji. Alitolewa theater akawekwa kwa ICU 14 days. Wenzake wote walikufa. Alipotolewa hapo, kulikuwa pia hakuna matumaini kwamba ataishi. Wale waliomuona wengine hawakurudi, walingojea ripoti aambiwe mama ameisha. Na siku moja nikitoka huko, Bwana Yesu asifiwe, nikawa niko point ya kuvunjika moyo, kukata tamaa. Saa hii mimi ni mtu ambaye sivunjiki moyo, sikati tamaa na siogopi. Kulingana na ile experience Bwana amenipitisha, siogopi, sivunjiki moyo, sikati tamaa. Yaani sikati tamaa kiasi kwamba hata ukinipeleka kaburini bado nitaimba Yesu ni mponyaji. Nikatoka hapo nikiwa nafikiria hiyo hali vile ilivyo. Ukitoka hospitali hiyo nje ndio kuna mafundi wa majeneza na magari za kubeba maiti. Na ile tuktuku nimepanda ikasimama hapo kwa madakika. Nikaangalia hii hali ikitokea gari kama ile ndio ambayo pengine nitachukua nibebe mwili wa mke wangu. Kama mwanadamu uliye na akili timamu, mawazo hayo yasingekosa kuweko katika ubongo wako. Nikashikwa na usingizi mzito na nikaionyeshwa ile carnival itakayombeba kutoka Tanzania mpaka Taveta na kutoka Taveta mpaka mahali tutostiri mwili.
Kwa madakika yasiyopungua 30 nikaonyeshwa hiyo carnival. Alafu nikaamka nikiwa kwa tuktuk, driver akaniamsha, tumefika mzee, waenda wapi? Nikashuka nikaingia gari za Taveta nikiimba nyimbo za mazishi. Nikaziimba nyimbo za mazishi, nikizimba, nikifikiria, naona ni Mungu amenionyesha. Nikikagua zile ambazo pengine nitaweka wakati huo wa mazishi. Nikafika nyumbani siku la chakula, nikapeana zawadi nilizonunulia watoto, nikawaambia naenda kanisani. Nikaimba nyimbo hizo kufika saa 5:30 usiku. Akasimama mtu akaniambia, ukiendelea kuimba hizo nyimbo hakika mkeo atakufa, badilisha nyimbo. Nilipotaka kumwangalia ili nijibizane naye akapotea. Nikabadilisha nyimbo. Baada ya kukaa kimya zaidi ya dakika 10, nikasikia sauti za vinanda, watu wanaimba, tumesikia mbiu, Yesu lo aponya, itangazeni kote, Yesu lo aponya. Nikachukua simu yangu nikaimba huo wimbo, na wale wanaoimba siwaoni, lakini nasikia wanaimba. Na kuna mmoja alikuwa ananitafsiria au ananipatia meaning ya kila kifungu cha wimbo. Uponyaji ni amri iliyoamrishwa, amri toka kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ni amri, nchi itangaze, bahari itangaze, anga litangaze, upepo uvume ukitangaze ya kuwa Yesu ni mponyaji. Nami siogopi kusema, inaambiwa hata kaburini imba, Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anabariki. Nikaimba nao. Nikatoka hapo nikapewa andiko katika Zaburi ya 32, nafikiria mstari wa 8, inasema nitakuzingira na nyimbo za ukombozi. Jumapili yake nikawaambia watu kanisani, nyimbo za mazishi zisiimbwe wakati wa ibada. Wakati wa ibada tuimbe nyimbo za kumtukuza Mungu. Wakati wa ibada tuimbe nyimbo za matendo ya makuu ambayo Mungu ametutendea, matendo yake ya ajabu. Tuache nyimbo za generation hii. Halo, Bwana asifiwe. Nyimbo za kipuzi hazibadilishi, hazileti uponyaji. Zaimbwa kanisani, kamata kichwa, kamata mabega, kamata kiuno. Hizi ni nyimbo za kishetani. Lazima kanisa libadilishe na liwe na wimbo ambao ukiimbwa hata mgonjwa akiwa kilomita 10, Mungu anaweza akatenda muujiza. Haleluya! Nitakuonyesha kimaandiko, nitakuambia my experience ambayo Bwana alinipitishia. Nikazimba nyimbo za ushindi, nikazimba nyimbo za uponyaji. Kesho nilipoenda, ametolewa kwenye kile chumba cha wagonjwa mahututi. Haleluya! Roho Mtakatifu akaniambia kila siku usikose kuja, ijapo akili yake haiko sawa, haelewi. Kila ukija mwambie tunakupenda, tunakuombea na utatoka mahali hapa. Nikazingatia maneno hayo. Wakati wengine wanafikiria nitaleta maiti, wakati wengine wanafikiria nitazika mwaka huo, lakini nikasimama nikawaambia, Ibrahim hakuzika wadogo zake, Isaka hakuzika. Sina ratiba ya mazishi, nina ratiba ya kujenga kanisa. Maandiko yanasema Hatajenga akakaa mtu mwingine. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tumezika watu ambao hawakufaa kuzikwa. Pastor Wanyama tumewazika. Tukaacha watu ambao wangefaa kufa tukawaacha hai. Maandiko ndivyo yasemavyo. Ezekiel anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa maskini na tukabakia maskini. Maskini. Hebu nipatie kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 11 verse 2. Nikuonyeshe ili uwe na matumaini. Nakwambia uwe na matumaini. Nakwambia ukiona wafikiriwa unahubiriwa na mgonjwa, mimi si mgonjwa. Elewa hiyo. Mimi ni mzima. Anasema naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza. Songa mbele. Wewe ndiwe yule ajaye au tumngojee mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamwelezee Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Kama Biblia ni yako weka alama. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Ni hatia kuwa Mungu wa Ibrahimu na kubaki maskini. Maskini ni sawa na kipofu, maskini ni sawa na mwenye ukoma. Kataa umaskini, maana tuna Mungu anayeweza kututosheleza. Mwambie jirani, I'm not a poor. Simwangalie jirani yako, mwambie no, hakika mimi si maskini. Mwambie nakataa umaskini, nakataa kuwa omba omba, nakataa kuwa mtumwa wa Fuliza, nakataa kuwa mtumwa wa Safaricom, nakataa. Yeah, hallelujah. Simkumbuka Yesu. Mkumbuke Yesu akianza kufundisha, alipewa chuo akasoma mahali panapomlingana yeye, na akasema Roho wa Bwana juu yangu, amenituma, na akataja maskini. Ndani ya taifa hili maskini wako wengi, lakini mimi sitakuwa fungu la maskini. Nakwambia sitakuwa fungu la maskini, kwa sababu Bwana amenihifadhi kwa kusudi kanisa lisipate kuangamia. Kanisa la angamia. Watu hawajui Mungu, watu wanachukua vitu vya dunia na wanavileta ndani ya kanisa. Watu wamekuwa hawana hofu ya Mungu kiasi kwamba mwimbaji anaweza kuwa mzinzi na bado ni mwimbaji, mhubiri mzinzi na bado ni mhubiri, mhubiri kunywa pombe na bado anahubiri. Tumefikia wakati maana uvuvio waja na hautakuja na watu wachafu, utabebwa na watu waliotakasika, watu walio wasafi, watu wamchao Mungu. Na hii ndiyo generation yetu. Hallelujah! Wimbo kuimbwa mtu apone, sio burutika burutika burutika. Nakwambia through experience, najua kufa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Ndiyo sababu nilisema, nilifikiria labda naona wiki moja nitarudiwa. Roho Mtakatifu akaniambia Mungu akitenda kitu si mtoto kwamba anatenda mdoli huo aharibu atengeneze tena. You are healed. Nikasema hata kwa daktari wa macho siendi tena, na siendi kununua hiyo miwani tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Bwana ameniponya. Twende kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati mlango ule wa 32 mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili.
Huenda unapitia shida, matatizo 32:7. Huenda unapitia changamoto na unafikiria hauwezi ukafaulu. Huenda unapitia hakuna mtu wa kukusaidia. Huenda maadui ni wengi kuliko marafiki. Sawa, wawe wengi, 10 mkono wa kushoto adui, 10,000 mkono wa kulia, hata hivyo Charo atapita. Nakwambia wawe 10 mkono wa kuume na 10 mkono wa kushoto, bado nitapita. Na waweke vihunzi, bado nitaviruka. Na waweke mashimo, bado nitaruka. Haleluya! Kwa sababu tunaye Mungu awezaye yasiyowezekana, atendaye yanayoshinda mkono wa mwanadamu. Hezekia akasema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko yule aliye pamoja naye. Mstari wa 8 unasema, kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Wanaweza wakakutanika 10,000, wanaweza wakapanga vikao kwa ajili ya kukumaliza, lakini Mungu akiwa pamoja nawe, wakikuzika utatoka ukiwa hai. Nasema Mungu akiwa pamoja nawe, haleluya. Shida ni kwa maana wengi hawana uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nami kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Katika hali ya upweke, katika hii hali nimepoteza best friends watatu. Na sikuwaomba pesa, lakini walipojua hali yangu wakajua inahitaji pesa, wakakataa kuchukua simu zangu. Nikamwambia hongerani. Mmoja alichukua, nikamwambia Yesu wako alisema nilikuwa mgonjwa hukuja kunitazama. Jihadhari, maana Yesu wako yuko karibu kuja, asije akakukamata akakupiga viboko. Liko andiko Yesu akifundisha alisema wale waliojua kutenda mambo na wakatenda kinyume watakamatwa wapigwe viboko, kwa sababu walijua Bwana wao anataka nini. Hezekia amezingirwa ni jeshi lina silaha kuliko yeye, na shetani alivyo mpumbavu. Shetani mjinga na ni mpumbavu. Ufalme wake mara nyingine wanapigana wenyewe kwa wenyewe, na wanapopigana wanafikiria miungu yao ni sawa na miungu wetu. Hebu nenda katika kitabu cha Isaya uone vile Isaya anaongea the same same story, lakini usikize vile Isaya 37:12. Je, miungu ya mataifa ambao baba zangu waliwaangamiza wameokoka, wamewaokoa Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adimu waliokuwa katika Telesari? Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, wa Hena na wa Iva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mkono wa wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, Akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, akae juu ya makerubi, wewe naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote duniani. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wetu anatawala mbingu na anatawala dunia. Falme zote zilizoko duniani na baharini hazina uwezo wa kumpinga Mungu wetu akiamua kitu. Nasema miungu yote ya milimani inayoabudiwa, na watu wakasema mlima huu ndio Mungu wetu, na watu wakasema bonde hili ndio Mungu wetu, na wengine wakasema bahari hii hapa ndipo palipo na Mungu wetu. Wakatoa ibada zao. Bado yuko Jehova aliyeumba milima na vilivyoko na vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ndiye ambaye Zaburi ya 103 na mstari wa 19 anasema amekiweka kiti chake cha enzi juu sana kuliko falme zote na mamlaka zote. Kwa hivyo majini hayanitishii, wachawi wote hawanitishii, devil worshipper hawanitishii, maana yuko Mungu aokoaye. Haleluya! Niliwaambia hivi, bado sijaanza kutembea vizuri. Mwezi ujao nitakuwa natembea hivi, vijiti nitatupa. Mimi siendi kwa daktari, hanifanyi mtumwa. Hakuna daktari ataniwekea mipaka. Sasa mrushie, mwambie chukua vijiti vyako, mimi naenda. Na nikaenda. Na sina tashwishi na hiyo, maana kuna Mungu. Kuna Mungu. Ezekiel aliambiwa mifupa hiyo, ongea nayo mifupa na isongeze pamoja. Sasa hii kama imeongezwa na ikawekwa chuma na haitaki, nitawaambia sasa wewe mfupa sasa utasikia mimi ni wa Mungu na niende na nitaenda. I don't fear, kwa sababu kwake kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Mungu akiwa pamoja nawe, mapito yawe magumu bado utavuka. Nasema mapito yawe magumu bado utavuka. Wapendwa wanaweza wakakosa kukuelewa, wakuonao wakaona wewe umeasi, wengine wakaona wewe labda kuna pepo amekutawala, labda umetenda dhambi, lakini kama Mungu yu pamoja nawe bado utavuka. Yeah, haleluya. Ningoje kesho yangu utaniona, ningoje mwaka ujao utaniona. Si yule Charo aliyefikiria kwamba takatizwa na miaka 60, yani niingie kaburini. Siingii kaburini na miaka 60. Haleluya. Maandiko yananiambia nipatie Ayubu mlango ule wa 5 mstari wa 25. Najielewa miaka yangu ya kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Halo, najielewa nina Mungu. Yaani furaha yangu ni kule kujua kumbe Mungu ananipenda bado. Amenipatia another chance of life. Na kuna vitu viwili Bwana ametenda maishani mwangu na vingine ambavyo sikushuhudia sasa. Kule kunipa kuona naandika bila miwani, that's a miracle to me. Alafu akili yangu memory akaisafisha vizuri. Memory yangu ni sawa sawa sana. Halo, nilikuwa nimefikia mahali mara nyingine nikilala, mke wangu ni shahidi na jamii, niniweke pesa mahali ambapo rahisi, nisipowaambia nikiamka sijui pesa iko wapi. Yeye ni shahidi na hata watoto wangu ni mashahidi. Mjukuu wangu anaweza ingia, babu nataka pesa, Ya petroli. Napeana kiakili, nafikiria napeana 200 na nimepeana 2000. Lakini nilipotoka katika hichi kifo, akili yangu iko sawa. Hata nikipata andiko saa hii na nisipoliandika, nitaenda na kesho nikilitaka, memory yangu iko sawa. Hayo Mungu amenitendea ili niambie kizazi hiki kilichotegemea waganga na waombezi na madaktari kuliko kumtegemea Mungu. Haleluya! Mungu akiwa upande wako. Ayubu 5:25 inasema tena, utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi na uzao wako utakuwa kama nyasi za nchi. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yafikiri uyajue ili upate mema. Kwa hivyo siendi haraka huko kaburini. Nipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Haya anasema, ngoja nikuonyeshe. Mwanzo 15 mstari wa 15. Mwanzo 15 mstari wa 15. Uzee mwema ni sehemu yetu. Huambia hivyo wale wazee wanaoenda wakaenda kinyozi na wakapakwa kiwi, maana hawataki kuonekana nywele nyeupe. Hamjui thamani ya mtu kuwa na nywele nyeupe. Hawajui siri ya kimaandiko. Anasema 15 mstari, Mwanzo 15:15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani. Unasikia? Utazikwa katika uzee mwema. Halo, uzee mwema. Nenda mstari Mwanzo, nikuongeza mstari mwingine, mlango wa 25 mstari wa 8. Ni ahadi ya Mungu. Mimi hata sikatai uzee, maana Zakaria yanaongea juu ya wazee watakaokuwa wazee sana mpaka wanaenda na mkongojo. Abrahamu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Uzee mwema. Si unipungie mkono wako. Anaona kama miaka 80, miaka 90, miaka 100, na memory yangu itakuwa sawa na injili naihubiri nikiwa nasimama. Nimwambia Mungu hivi, sitaki uzee wa kuajiriwa, kuanikwa nje na kuregeshwa, siutaki. Si Yesu aliwaambia omba nao utapata? Ni yupi kwenu atakayeomba samaki atapewa jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Uzee mwema ni ahadi ya Mungu. Uzee mwema ni ahadi. Joshua mlango wa 14 mstari wa 6. Huyu ni mzee anayetoa ushuhuda. Andiko utaenda kusoma. Wakati Mungu anaongea ahadi, alikuwa na miaka 40. Sasa amefikisha miaka 85. Miaka 85, na anasema ana nguvu za kukimbia. Kama kati yetu wako wenye miaka 85 hapa ni wachache. Si useme amen. Lakini anasema nina nguvu Za kukimbia. Nipe mlima wangu. Ahadi ya Mungu kwa mimi kubarikiwa, nitabarikiwa. Nitabarikiwa kwa sababu the rest of my days nimezidedicate kwa Mungu. Sasa Mungu atanibariki kwa ajili ya kazi yake. Lazima nitimize ndoto zangu. Kwa hivyo sitakuwa mhubiri ambaye ndoto zangu zitabakia. Nitaimaliza safari nikiwa nimemaliza ndoto zangu, kwa kukiambia kizazi hiki, huyu Mungu tunayeongea. Nipungie mkono wako. Sasa kuambia hivi, wengine mlimuona Mwarandu lakini hamkumjua. Yule Mwarandu alikuwa anaweza kuhubiri na watu wanapika chai na watu wakatokwa ni pepo huko jikoni. Huko jikoni chai ikachemka, chai ikamwagika. Huyu mama ni shahidi ya mashuhuda hayo. Ninyi wengine mlikuja tu kwa sababu wataka kubarikiwa na haukutaka kuingia kwenye ile furushi ya kuenjoy ule uzuri wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya daktari yaliyokuja kwetu nyumbani yakatushtua ni kwamba Mwarandu hatazaa, Mwarandu ana figo zimeharibika. Sasa tutafute figo. Ni nani atapata shilingi 600 kwetu? Kwetu hakuna kuku, kwetu hakuna sungura, kwetu hakuna hata paka, maana panya ndo chakula chetu, paka wangekula nini? Mungu huyo akamuinua na akamleta hapa kwa ajili ya makusudi. Lazima maono haya yaendelee, lazima maono haya yashikike vizuri, lazima Mungu ainue uzao wa Mwarandu, hauangamii. Injili yake sio ilikuwa, kwani vita vya Mwarandu nini? Ni utakatifu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utakatifu. Ndio akawa na vita na watu, maaskofu walio wazinzi, watu walio waasherati, wakamchukia bure, wakaanza kumpiga vita. Lazima injili hiyo iregeshwe kwa madhabahu. Hatutapandiwa madhabahu na masenge na mashoga, hatu wanaleta mitindo ya kidunia. Nasema Mungu huyo, lazima huyo Mungu ainue mtu hapa. Tulimjua Mwarandu namna hiyo. Mimi nikikupa ushuhuda wake, ananiomba. Nilikuwa mpishi wao mzuri, na huyu mama nilimpenda bure na alinipenda bure tu. Mama, jeje, shemegi, nina wageni. Na wageni nataka unipikie chakula fulani. Sawa. Takiandaa chakula lakini tatoroka, maana ibada utaokoka kwa lazima. Na mimi nilikuwa sitaki. Na ndivyo alivyokuwa. Nilimuona akihubiri na rainbow inatokea na watu wanatokwa na pepo. Sio hiyo kamata mabega, kamata kichwa, kamata pua, kamata kiuno. Hapana. Naongea Mungu ambaye alitembea na mtu akabarikiwa, wengine wakifikiria hatabarikiwa, akainuliwa katikati ya wasomi. Maana Mungu hapendi maskini, maskini hupewa habari njema. Yeah, hallelujah. Lazima uvuvio urudi ule wa mwanzo. Nasema lazima uvuvio urudi ule wa mwanzo. Imetosha kuimbiwa na watu ambao ametoka gesti na mtu. Imetosha ya mtu avute bangi halafu aje ati aruke ruke, anamchezea Mungu akimkoti Daudi. Nimekuja na habari njema, yuko Mungu anayeokoa. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Wewe hukumuona Mwarandu wewe? Hii? Hukumuona? Hukumuona akiwa anahubiri katikati ya Wadigo, wamama wanapiga nduru, hakuna mwanaume wa kupiga yule, na mtu anakuja mpige na neno mkono kwa jina la Yesu, kaa hivyo hivyo mpaka nimalize kuhubiri. Leo watu wanapanda madhabahuni, suruali iko hapa mharisho, na mtu anapanda madhabahuni. Kizazi kisichojua mabaya na mazuri. Nina habari njema, yuko Mungu aokoaye.
Aponyaye, abadilishaye. Madhabahu hii lazima itainua uzao wa Marandu. Yeah, hallelujah. Mimi hata nikifa leo najua naenda wapi. I have confidence. Si unipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia matatizo watu wakakuacha, lakini Mungu asikuache. Mungu akiwa upande nawe, nakwambia utavuka. Nakwambia utavuka. Nakwambia utavuka. Nimekuja kukutia moyo wewe unaipitia matatizo madogo. Nimepitia mambo ya kutisha. Nikakaa peke yangu. Nikalia. Nikaona hiki kilio nikilia, hawa watu watashangaa, watoto watashangaa, mama atashangaa, tamfedhehesha. Kilio changu kikibadilisha ni kuimba. Usiku kaimba, piga tamrini nikiimba, mguu kiuma maumivu ambayo tangu kuzaliwa sijajua. Bwana akamsikia. Ziko nyimbo ukiimba unapata faraja. Nakwambia ziko nyimbo ukiimba kwenye tatizo Mungu anashuka. Mungu akishuka anatenda kitu. Yeah, hallelujah. Ziko nyimbo ukiimba za sisimua mwili, zaongeza tamaa. Asante kwa hizo amina tano. Ziko nyimbo zikiimbwa hata kama mgonjwa unapata faraja na unaonyeshwa matumaini. Ziko nyimbo ukiimba. Nasikiani ninyi watu ambao hampendi nyimbo za tenzi. Nyimbo za tenzi zilikuweko kabla ya Agano Jipya. Ndio Paulo anasema mkisemezana katika tenzi za rohoni. Na namshukuru Mungu ameniwezesha bado nyimbo 8 za tenzi ambazo sizijui. Kwa ajili ya matatizo nimeimba peke yangu. Kwa ajili ya matatizo nimeomba peke yangu. Kwa ajili ya matatizo nimewahi si mara zaidi ya 3 kuliona wingu linashuka na waimbaji wananiimbia wimbo wa tenzi, na nikaungana nao na tatizo likaenda. Maana tuna Mungu akiwa upande wako, majini hayakuwezi, wenda kuabudu sanamu hawakuwezi. Haleluya. Usinipungie mkono wako. Nikiwa katika hali hii ndio nikakwambia usinione ni mgonjwa, mimi si mgonjwa. Mwanamke alizaa na matiti akakataa kutoa maziwa. Nikapigiwa simu, Pastor, mama fulani amezaa, fanyiwa operation, matiti amekataa. Nikasema hapana, mwambie ashike hayo matiti yake kwa jina la Yesu. Matiti hayakuumbwa yawe kwa urembo, matiti yaliumbwa ili mtoto akizaliwa yatoe maziwa. After 1 hour maziwa yakatoka. Nikiwa hali hii, mwingine akazaliwa wiki iliyofuatia, naye akawa na tatizo hilo, akiwa amelazwa hospitali. Kevin ndiye aliyenipigia simu, huyu kijana mzee huyu, akiwa hospitali akanambia, hapa shida, huyu mama tangu juzi hana maziwa. Nikamwambia mwambie, mpe simu. Nikatamkia matiti yaliyo hospitalini yakatoa maziwa. Nakwambia ni hatia kuwa katika na Mungu huyu na kubakia na tatizo lako. Ni maonevu ya shetani kubakia mgonjwa nikiwa naongea nawe, ni hatia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima na uwe na afya njema. Kama umekuja mgonjwa, tarajia kupona, maana tuna Mungu aponyaye. Anaponya asma, anaponya pressure, anaponya aina zote za magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Ugonjwa ambao umetishia watu ni kansa, na nimemwona akiwa mwaminifu. Juzi mgonjwa wa kansa tuliyemwombea akiambiwa na madaktari Wewe si mgonjwa tena. Siongei hadithi ambayo sijaipitia. Nimepitia, nimeona ni Mungu aliye mwaminifu kwa watu wake aliojichagulia, aliowapenda. Sikujichagua, sikuitisha kura, na nilichaguliwa na Bwana ili niwe wake, na nikiwa niko wake, shetani haniwezi, majini hayaniwezi, Illuminati ole wenu, maana Bwana yu upande wangu. Mungu akiwa nawe utakula, Mungu akiwa nawe utavaa, Mungu akiwa nawe utawachekelea wanaongojea tangazo la mazishi yako. Utabadilisha msiba wako uwe sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu walitoka Shimba hili kuja kuniona, nikawaambia mmefanya vizuri, tukachinja mbuzi, nikawaambia iwe sherehe, kuleni pilao nikiwa hai, maana mngekuja kula pilao baada ya kuwa mmemfunika mchangani. Sasa nimkule pilao tumsherehekee Bwana. Haleluya! Kwa sababu Mungu ameniponya. Na hakuniponya niishi tu mwaka mmoja alafu nife tena. Si hivyo. Mimi natarajia 120 Yesu akichelewa. Na si 120 kuwa mzigo kwa ajili ya kizazi hiki. Napoenda kumaliza, nisikize kwa makini ili usaidike. Sikujiponya, niliponywa na Bwana. Maana hakuna mtu duniani awezaye zikwa futi 5 kwenye tope na akapona. Nilipokanyagwa na gari, mguu ulivunjika mara 3, na hii bega hii kavunjika, nayo tairi ya mbele ikawa imekwama huko, kazika mimi chini deep. Dereva akashuka na akaenda zake na watu wake wawili. Baadaye ndio nikajikuta niko hai, lakini nilikuwa na mtu anani instruct, ni vizuri kuwa na roho wa Mungu, ni bora mtu kuwa na roho wa Mungu. Lori ilinifukuza kilomita 3, lakini kulikuwa na mtu ananipatia directions, hata kuniambia ihepe namna hii, hepa namna hii, mpaka nilipoingia hapo mahali ananiambia ingilia, na hapo nikigongwa, kumbe mbele kuna mtaro umejaa tope, nikarushwa nikaanguka hapo, ikaje ikanikanyaga hapo. Ndio sababu Bwana anisaidie lile tope nikikanyagwa na zama ndani. So nipungie mkono wako, mwambie jirani, ni vizuri uwe na roho wa Mungu. Nikiwa ndani ya tope na maji napata instruction, maana nilifundishwa mwaka wa 80, tulikuwa tunaogelea baharini Nyali. Yule anayetufundisha anasema afadhali unywe maji na mdomo, usinywe na pua. Nakumbushwa hayo maneno. Nilikula mchanga tope karibu kilo 2 ili nipate oxygen. Nikatoka nikapata nafasi ya kutoa sura. Watu wanasema amegonga mtu na amemuua. Nikawaambia sifi kipumbavu, njoni munisaidie nitoke. Wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wanatoka kucheza mpira, walipofika hapo wanasema lori ni hii, juzi iligonga mtu ikakimbia, leo ichomwe. Wakaambiwa na wale watu wawili walioniona nikipata ajali, tutoe huyu mtu kwanza ndio tuchome lori. Wakanitoa, wakanifukua kwa mikono, wakasaidiana mpaka nikatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa nafikiria, sasa Mungu, hii iliyonipata hata nimeponaje? Siku ya kwanza, siku ya pili nililala Taveta, nikashinda Taveta, ndio nikapata ambulance kanileta Makindu.
Nilipofika hapo, nikipelekwa theater, mawazo yangu yanatafakari, hata nimeponaje pale. Nikiwa kwa theater nimelazwa, nikatokezewa na watu wawili kando na wale madaktari. Wakaniambia, tumekuja tukuambie kwa nini umepona. Bwana amekuponya maana haujamaliza kazi. Wahubiri wengi mmeshika kazi ambayo sio yenu. Mhubiri akienuka anakuwa na gharama kuliko mchawi. Kuzimu inazidi kupata watu. Nikafikiria ni hao madaktari naongea nao. Vijana wawili wamevaa nadhifu, wanaume wawili wa miaka kama 30 na mmoja akasema tumuondoe hapa twende naye. Nikatoka kwenye ule mwili wangu, nikaenda na hao wanaume wawili. Nikaonyeshwa jehanamu vile inapokea watu, vile ni sawasawa na malori yaliyojaa mchanga yanamwaga. Naambiwa, ona Charo, na ile kazi ulioletewa umeingiza kwa ufalme wangapi mwaka huu? Nikaonyeshwa vile ile jehanamu vile ilivyo. Jehanamu ipo. Kama waja kanisani kubarikiwa uende jehanamu, unapoteza muda. Nikaonyeshwa vile ufalme wa mbingu unapokea watu kwa masaa 4.5. Ndio mmoja akasema tumregeshe. Nikaregeshwa, nikajikuta nimeamka. Bishop Kakala amesimama hapa, Jonathan na wale madaktari. Nikafikiria, kwani watu wote wanaoenda kwa operation hufanywa hivi? Si wangeshuhudia mke wangu ameenda kwa operation several times. Nilipoitisha simu nikaona, mbona naona kumbe ni kweli Bwana amenitendea. Na tuache kuja kanisani kwa kumkejeli Mungu. Namshukuru Mungu maana kutoka wakati huo nikiwa na shaka, Bwana akaniambia Jumapili nenda kahubiri. Nikiwa nabebwa kwa wheelchair, niliketi nikahubiri kwa dakika kama 40. Wale watu ambao nilikuwa sifikiri wana pepo wakatokwa na pepo. Nikaona magonjwa yakipona hapo kwa hapo. Nikajua Bwana amenihifadhi kwa kusudi lake. Nami nikasema the rest of my days nazipeana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikupona tu kwa sababu nilikuwa mwema. Mungu tu alipenda kwa upendo wake. Tarehe 22 Disemba, kila mmoja amejiseti kwa Christmas. Kila mmoja huwa hana pesa ni Christmas. Lakini Bwana aliniwezesha bili ya hospitali nikalipa. Bwana akaniwezesha nikaenda nyumbani. So nipungie mkono wako. Huyu Mungu tunayeongea, uponyaji upo mpaka leo. Nimeletewa wagonjwa ikiwa siwezi kuinuka, wakabebwa na gari akaletwa, tukamwombea akapona papo hapo, wakakanso kwenda hospitali, wakarudi nyumbani, kwa sababu Yesu ni mponyaji. Hata wakusanyike wengi namna gani, kwake kuna mkono wa mtu, kwetu kuna Mungu atusaidiaye kupigana vita vyetu. Kwa hivyo Taveta itatambua na imeanza kutambua, na Kenya itatambua, kwa sababu ni mwanzo wa kazi ya Mungu ifanyike, na dunia itatambua. Chaguo ni lako tu kuyaamini maneno ya kitabu hiki. Ukiyaamini yanatenda kazi. Yako bora kuliko kitabu cha sayansi, yako bora kuliko kitabu cha jiografia, Yako bora kuliko kitabu cha historia ya Vasco da Gama. Maneno ya kitabu hiki nimeyasoma, nimeyachambua, nimeyaona kweli, nimedai. Mwanamke tasa tulimuombea akapata mimba, akasema pasta, usishuhudie, ngoja mpaka nizae. Akaenda huko alikoolewa Vihiga, akazaa. Siku ya tatu matiti hayana maziwa, usiku saa 4 akanipigia, anasema mtoto yuafa. Kwa nini? Anasema sababu hata sijamnyonyesha, sina maziwa. Nikamwambia yakamate matiti yako kwa jina la Yesu. Ewe titi, toa maziwa. Baada ya nusu saa ikatoa maziwa. Naongea Mungu ambaye nimempapasa, nimemuona, amenitetea, ameniponya, ni mzima. Halo, hata wewe waweza toka kwenye nyumba hii ukiwa mzima. Hata wewe unaweza toka umaskini wako ukawa leo ni mwisho. Leo yaweza kuwa mwisho ya umaskini wako. Mungu anaweza akakufungulia mlango ambao mwanadamu hawezi akakufungulia. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Oh Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ninafurahi kwa sababu nimemutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Oh Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tukiwa katika hali hiyo, unasema mchungaji, omba pamoja nami. Changamoto ninayopitia hata zingine hazisemeki, lakini wahitaji msaada kwa Mungu huyu Aliyenitendea, kwa Mungu huyu anayetetea watu, mimi amenitetea. Simama tu kwa miguu yako na uje niombe na wewe. Leo mlango unafunguka, leo tatizo linahama. Nimemuona, nasema uko katikati yetu, na unasema mchungaji, nataka uombe nami. Tote tukiwa tumesimama, wewe unahitaji maombi, njoo hapa mbele, nitaomba nawe. Leo inakuwa mene tekeli na peresi, yasiyowezekana kwa wanadamu, yuko Mungu mbinguni. Yanayoshinda madaktari, yuko Mungu mbinguni. Yanayoshinda waganga, yuko Mungu mbinguni. Nimemuona, nimemtambua, ni Bwana aponyaye. Hukusamehe dhambi, hukuponya magonjwa, hukusamehe.